Na mtazamaji, na kama wanavyosema ajali haibishi hodi, ni kwa mfanyabiashara mmoja mjini Voi anakadiria hasara mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuteketeza hoteli ya Coast Dishes iliyopo kwenye barabara ya Nairobi Mombasa. Haijabainika ni nini haswa kilichosababisha moto huu, huku wenyeji akiwemo mmiliki wa hoteli hiyo wakilalama kuwa magari ya zimamoto yalifika katika eneo la mkasa yakiwa yamechelewa. Nafuu ni kuwa hakuna mtu yeyote alijeruhiwa katika kisa hicho.
Kila kitu imechomekea hapo ndani, hakuna kitu. Moto umekuja haraka haraka, alafu gasi zilikuwa zalipuka, hakuna hata kitu kimoja kimesaidika. Alafu unaona moto ndio kuja kufika hoteli yetu umekaa sana. Sasa ingekuwa ni ile zima moto maybe ingekuwa hapa, ingesaidia hii hoteli yetu, ingechomeka.
Tumepata damage kubwa sana. Moto umeanzia kwa jirani ukaingia kwetu, na tumepata damage kubwa, ukipiga mahesabu ni kama milioni 3-4 hivi. Sasa mimi nashangaa kaunti wako wapi? Moto umewaka zaidi ya masaa 2 hapa, hakuna mtu yoyote amekuja, hakuna kiongozi yoyote amekuja, hakuna zima moto, hakuna chochote, hakuna usaidizi tumepata kando na wananchi. Wananchi ndio wametusaidia. Sasa tunataka tupate majibu kutoka kwa kaunti. Hii shida isitokee tena na mfanyabiashara yoyote asipate hasara tena.
Ya magavana wetu wa Taita Taveta County wanafanya kazi gani hapa? Wanafanya kazi gani hivi sasa hii? Tazama, moto inaelekea kuisha na hakuna serikali hata moja amekuja hapa.